Morning philosophy, falsafa ya asubuhi ya leo, tunataka kuangalia juu ya kila kitu kizuri, iwe ni heshima, iwe ni cheo, iwe ni kuongezeka katika kipawa, katika karama, katika huduma, iwe ni influence ya uongozi na kisiasa, iwe ni achievement kwenye biashara, ukuaji wa mitaji na uwezo na utashi wa kufanya biashara kwa usahihi. Kila kitu kizuri ambacho mwanadamu anakitamani duniani kimefungwa katika package. Tungesema ile package inayofunga zawadi, yani wale wanaonaga ile package ya kufunga zawadi, ile inayopack, sijui ninaweza nikatumia lugha, lakini lile kasha linalobeba hayo niliyotamka, iwe heshima, iwe cheo, iwe mamlaka, package yake ni ubaya. Yaani ubaya. Kila jambo baya lina wema wa Mungu ndani yake, na kila kitu kizuri unachokitamani kimefungwa katika ubaya. Na wale wanaobeba kitu kizuri cha kwako ni wale walioamua kukufanyia ubaya, kwa kuwa Mungu anaitumia hiyo mikono ya wabaya kutengeneza package ya mambo mema katika maisha yako. Sema mchungaji, unataka kusema nini? Hebu niwekee kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 45 mstari wa 5 mpaka wa 8. Pengine nitakusaidia asubuhi ya leo, kwa sababu kuna watu wachache ambao wanapitia mabaya kwenye maisha yao, wengine kwenye hasara, wengine kwenye kesi mbalimbali mahakamani, wengine wanapitia madeni na vitu kama hivyo. Lakini nataka nikwambie kila kitu kizuri kimebebwa na package mbaya. Mwanzo 45 mstari wa 5 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote na mtawala katika nchi yote ya Misri. Basi si ninyi mlionipeleka huku, bali Mungu.